Maureen, vipi? Leo basi hakikisha basi ratiba yetu inakuwepo. Ndio maana nimekumisi sana.
Zumba, nilishakwambia hapa sio sehemu sahihi ya kuongea. Kwani wewe una namba yangu? Mbona unataka kuniletea matatizo sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa sikiliza. Leo jioni hakikisha tunaonana pale pale kwenye ile guest ambayo tumekutana mara ya kwanza.
Hapo sawa, ila hapa kwa sasa sina nauli kabisa.
Hilo jambo dogo sana kwangu, wala usijali. Nitakutumia kwenye namba yako, sawa?
Ah, mimi natoka. Ila anaweza kuchelewa kurudi kwa sababu ya kazi nayoenda kuifanya. Naweza nikarudi usiku.
Ni sawa. Na vipi kuhusu hela ya chakula?
Ah, hapo kwa sasa sina pesa. Nitajitahidi kurudi na chips leo usiku. Kwa hiyo usisumbuke sana kupika.
Afadhali maana
Kwa nini?
leo nilikuwa sijisikii vizuri tu, ila kama mke nilikuwa sina jinsi.
Ah, basi sawa, mimi natoka.
Ah, vipi bosi? Naona ndo mguu kutoka tena.
Si unajua tena harakati zetu ndugu yangu.
Ah, kweli aisee. Maana hizi kazi zetu za mjini hapa ni mtihani kweli yani. Unaweza mtu ukakuta unabanwa na kazi na kubana kweli kweli yani. Mpaka inafika saa 10 hujarudi nyumbani.
Ya, ni kweli kabisa. Na kurudi kwangu mimi saa 10 nyumbani ni bahati sana kwa sababu kwa mfano kama kazi ya leo naenda kuifanya, naweza nikajikuta narudi usiku sana.
Du, pole sana ndugu yangu. Yaani pole sana. Ah, mimi nikutakia kazi njema tu.
Wewe, nilishakukatalia hii tabia, kwa nini unakuwa uelewi? Aya, mfano akarudi hapa amesahau kitu, utamwambia nini?
Lakini ameshaondoka. Amedai kwamba harudi sasa hivi mpaka usiku.
Kwa hiyo umemuuliza hilo swali?
Hapana. Ila tu nimetumia akili kubwa sana kumuuliza ratiba yake ya leo.
Basi sawa, nenda chumbani kwako tukachati.
Eti.
Hivi mume wangu, kwani mimi unanichukuliaje hasa? Unahisi hayo unayofanya mimi siwezi kuyafanya?
Kwani mke wangu Mwasi una shida gani? Tumelala ndani usiku kucha, haujaongea.
Saizi imetoka najiandaa kwenda kazini ndio unaanza zogo lako. Una nini bwana?
Oh, unajizima data sio? Si nilikuuliza usiku ulinijibu nini? Au sio dharau?
Mimi nilishakwambia. Yule mimi namfahamu kama mteja tu na sio kitu kingine.
Mteja? Oh. Mteja sio eh? Hivi una neno mtoto mdogo si ndio?
Sasa hayo mengine ni wewe. Mimi hamna sehemu nimekuambia kwamba wewe ni mtoto mdogo.
Hizo SMS mlizokuwa mnachati ndio mtu na mteja wake.
Hizi message umezitoa wapi?
Usitake kujua nimezitoa wapi. Hizo ndo message za kuchati mtu na bodaboda wake. Sasa huyo si mteja wako? Nenda kaendelee kutafuta wateja wengine wa namna kama hiyo. Alafu mimi nitakufundisha namna ya kuheshimu ndoa yako.
Maureen, kuna namna unahitajika uwe makini sana.
Kwa nini?
Kwa namna inavyoonekana mke wangu anafuatilia mawasiliano yangu. Yaani SMS zote ambazo huwa anachati na wewe basi huwa anaziona. Kwa hiyo kiufupi anatufuatilia.
Hivi anatufuatilia au ni uzembe wako we mwenyewe wa kuamua kumruhusu ashike simu? Afu mbona wewe mshamba sana?
Kwa hiyo unanitukana sio?
Sio kama nakutukana. Wewe huoni kama hili jambo lina ushamba ndani yake? Hivi mkeo anawezaje kujua kama wewe una mwanamke mwingine? Watu wanachiti zaidi ya miaka 5 na hawajawahi kukamatwa. Wewe wiki tu ushajulikana.
Wala hata haipo hivyo unavyofikiria wewe. Mimi simu yangu huwa hashiki na hata password yake haijui. Ila nahisi kuna namna tu huwa anafanya ili kuweza kunasa mawasiliano yangu.
Kwa hiyo
Hapa kinachotakiwa ni wewe kuwa makini. Maana kama atajua nina date na wewe inaweza kuleta shida. Vipi nani?
mume wangu anapiga.
Basi poa, baadaye basi.
Niambie mpenzi, ushafika? Umechukua chumba namba ngapi? Basi sawa, nakuja sasa hivi.